Bad Girl Rihanna ameingia tena kwenye headlines especially Africa baada ya kushare video akiwa anausikiliza wimbo wa WizKid, star kutokea nchini Nigeria. Of course hiki sio kitu kidogo ukilizingatia kwamba ukubwa wa Rihanna, kukaa usikilize wimbo wa WizKid, man, it's not a joke.
Rihanna hatari mzee. Kabisa, hii inaonyesha kabisa ni kiasi gani mziki wa Wiz umetembea, yani umevuka sana kule Marekani, na hiyo inaashiria kwamba mziki wa Afrika umepenya.
Yeah. Umepenya. Yeah.
Kabisa.
Na wimbo ambao alikuwa anausikiliza ni wimbo wake wa Ojuelegba, wimbo ambao yeye mwenyewe alishawahi kusema kwamba unaelezea like historia ya maisha yake na ndo maisha yaliyotokea na nini.
Jua laba.
Kwa hiyo una short history about hayo maisha yake ambayo ameyapitia mpaka kufikia hapa alipofikia. Nafahamu WizKid ni miongoni mwa wasanii ambao wamehaso sana, unaelewa, walikuwa kwenye maisha fulani hivi ya kawaida sana, umeona, lakini mwisho wa siku wamepambana na sasa hivi tunawataja na kuwazungumzia kama ni watu maarufu lakini waliofanikiwa zaidi.
Yeah, kweli. Kutoka mtaani hivi. Unajua ukimzungumzia mtu kama Rihanna ni msanii ambaye ana sikio la mziki.
Yeah.
Umeona, mwenye uwezo mzuri wa kuimba mpaka anachukua muda wake, anakaa chini, anasikiliza ile ngoma. Kuna wasanii wangapi kama yeye ambaye ile ngoma anaikubali?
Yeah.
Ni wengi. Kwa hiyo naona kabisa Wiz
Maybe labda kufanya kazi na Drake kumemsaidia kwa sababu nafahamu Drake na Rihanna wako so connected. Pengine Rihanna kamfahamu WizKid kupitia Drake.
hiyo ni connection kubwa sana. Pigia tiki.
Vile vile inaweza kuwa ni sababu mojawapo.
Inawezekana kwa sababu unajua WizKid yupo na karibu na wasanii wengi wa Marekani.
Yeah.
Umeona Chris Brown pia.
Yeah, na ukizingatia Drake vile vile kampandisha jukwani WizKid siku za hivi karibuni.
Umeona ya kabisa. Sasa wasanii wengine wanaona hiyo inachangia pia.
Yeah.
Nilikaa nikawaza nikasema da, ingekuwaje yani namuona Rihanna anapiga ngoma hata ya Aslay hivi, ngoma hata ya Mondi mdogo mdogo.
Yeah.
Yani nilikaa nikafikiria nikasema ingekuwa ni kitu kikubwa sana yani.
Yeah, of course hata kama kid, sisi kama Watanzania by the way, hakuna mtu ambaye asitamani kuona pengine wasanii wetu wakipata mashavu kama hayo, kusikiliza.
Yeah, kweli.
Unajua ile tu kupewa attention na Rihanna tayari followers wake nao watataka kuifahamu ile nyimbo.
Yeah, kweli.
Unajua kuna watu wanampenda sana Rihanna, like wanataka kujua ameimba nani, ndio hivyo. Kwa mwisho wa siku unajikuta unavuta baadhi ya mashabiki.
Kuna wengine wanasema kwamba ina maana labda mtu kama WizKid au Davido wanaimba sana kuliko wasanii wa hapa nyumbani. Yaani wana uwezo mkubwa sana wa kuimba pengine kuwazidi hata nyota wa hapa nyumbani.
Sidhani, hapana. Hapana, tuna talents nyingi sana na zinazofanya vizuri. Tatizo ni kwamba pengine changamoto kubwa ukilinganisha mazingira ya kimuziki kwetu sisi yamechelewa.
Kweli.
Tofauti sana na Nigeria na nchi zingine. Sisi hapa sasa hivi muziki umekuwa na pesa, lakini watu imewachukua muda mrefu sana kutengeneza haya mazingira ya watu kupiga hela kwenye muziki.
Yeah.
Vivyo hivyo hata kwenda sijui international, kwenda kupata ma connection na nini.
Yeah.
Tutafika huko lakini itatuchukua muda, unaelewa? Kwa hiyo ni swala tu la muda, lakini tunaona jitihada za baadhi ya wasanii ambao wanajituma, kwa sababu sasa hivi wasanii ambao tunasema wanapambana ni wachache hapa Tanzania.
Yani kweli.
Tofauti na Nigeria ambao inatazamwa.
Kweli, kweli.
Nigeria imeanza kukiki muda mrefu sana, umeona.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kusema wenzetu pengine waliona hizo fursa na nini na wameanza kupiga hela muda mrefu. Kwa hiyo mtu kama WizKid kuomba like mtu kama Drake labda ashirikiane naye inaweza siwe big deal kwake. Unafahamu, nilisikia moja ya interviews ambazo Diamond alikuwa anaongea akasema hawa jamaa usifikiri tu wanashirikishwa bure.
Yeah.
Mbali na kumshirikisha lazima kuna cost lazima ulipie.
Toa hela.
AY vile vile alishawahi kuongea.
Okay.
Sasa pengine kwa wasanii wetu wa Kitanzania inakuwa ni ngumu sana ku afford, like ukitofautisha na wa Nigeria ambao kwa mfano Davido.
Mtonyo shida.
Davido ametoka kwenye royal family, kwa maana familia yake imefanikiwa sana, umeona.
Yeah, ni kweli, yeah, jamaa, yeah. Wakishua.
Kwa hashindwi kusema anatoa milioni 700 nimpate Meek Mill nifanye naye wimbo. Hashindwi kwa sababu anajua mwisho wa siku hii inaniongezea.
Narudi.
Yeah.
Kuna, na tunafahamu kwamba wasanii wa Nigeria wana ushirikiano sana, yani ile kubebana yani.
Yeah.
Pengine hapa nyumbani hiyo ndio sababu pia ya kutukwamisha. Yani ni ngumu, unakuta kabisa hapa nyumbani ile unit ya wasanii sio kubwa sana, yani kubebana mmoja huku kumbeba huyu, kumnyanyua huyu. Pengine ni sababu pia.
Hapana. Changamoto ni kwamba wasanii ambao wanapambana kwenda kimataifa ni wachache kutoka hapa nyumbani.
Wachache.
Hiyo ndio changamoto kubwa.
Okay.
Kwa sababu sasa wewe kama mfano sisi ni watu wa ndani tu, tutabebanaje? Hata tukibebana tunapelekana wapi? Umeona? Kwa mfano itakiwa mmoja sasa aoneshe njia.
Yeah.
Kwa mfano kama wasanii ambao wameshafanikiwa, sio kina Vanessa, unaona Vanessa sasa hivi anajitahidi kupush, kaenda kwa Fally na nani, Navy Kenzo.
Yeah. Na Vikenzo.
Sasa wale wakifanikiwa kufika level zingine ndio inabidi wawashike mikono hao ambao tayari bado hawajafika kule. So bado hata hao tunaowatazama kama icons bado hawajafika sehemu ambazo unaweza kusema ni kubwa sana za kusema wanaweza wakawavuta wengine.
Yani kweli mwanangu.
Umeona?
Na mtaa una watu wanaimba mwanangu, mtaani.
Yeah.
Mtaani kuna vipaji sana. Kuna haja basi ya kusukuma game kufika mbali zaidi ya Bongo Flava sana sana.
That's right. Tunasema kwamba inawezekana kwa sababu tunaamini ni swala tu la muda na jitihada ama juhudi za wasanii wetu. So big shout out kwa WizKid kwa sababu mtu kama Rihanna kuchukua time yake ama kutenga time yake kumsikiliza ni kitu ambacho nitakiwa ajivunie sana. And then guys, wewe una mtazamo gani pengine kuhusiana na hili, umelipokeaje? Share hapo kwenye sehemu ya comments and then usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.